It was in the service like this.
Ilikuwa ibada kama hivi.
They come and they held their hands together
Wakaja wakashikana mikono,
and started to chant their demonic chants.
wakaanza
Start to speak demonic words.
kutoa lugha yao ya kipepo, wakazungumza.
Now here it's not about a person with a demon.
Sasa hii sio tena mtu mwenye,
No, these are people who know themselves as satanic agents.
ni watu wanaojifahamu na kujielewa kwamba wao ni mawakala wa kuzimu. Halafu nikasema hii ni nini?
What is this? The Holy Spirit
Roho Mtakatifu akasema tena ndani yangu,
said it again in me. They are dancing a demonic dance.
wanacheza
Then,
kipepo.
when the time comes for us to greet them and pray and preach,
Ulipofika wakati wa kuwasalimia na kuhubiri,
so the first thing
jambo la kwanza
I told them, raise up your hands.
nikamwambia inueni mikono yenu juu.
They raised up their hands. Then I say,
Wakainua mikono, nikasema,
because the Holy Spirit told me, what does it mean?
Roho Mtakatifu aliniambia inamaanisha nini?
He told me what he meant to say that.
Aliniambia anamaanisha nini aliposema hivyo.
He said, those three ladies I saw there front,
Na wale wasichana watatu niliona pale mbele
they have demons, and they are satanic agents
wana mapepo na ni mawakala wa kuzimu
from hell. They have evil spirit in them.
kutoka kuzimu, wana roho za giza ndani yao.
So I said, then I released the power of God.
Na nikasema, nikaziachilia nguvu za Mungu.
I remember one of them screamed and she shouted.
Nakumbuka mmoja wao alipiga kelele
And I remember she called a lady,
akamuita binti mwenzake,
I don't know the name, I don't remember. It was like Felista.
sikumbuki jina, kama Felista hivi.
She said like, Felista, uko wapi?
Akasema kama Felista, where are you?
Come, help me.
Njoo nisaidie.
So three of them.
Hao watatu,
Now, it was in the service like this.
ilikuwa ibada kama hivi.
They come and they held their hands together
Wakaja wakashikana mikono,
and started to chant their demonic chants.
wakaanza
Start to speak demonic words.
kutoa lugha yao ya kipepo, wakazungumza.
Now here it's not about a person with a demon.
Sasa hii sio tena mtu mwenye,
No, these are people who know themselves as satanic agents.
ni watu wanaojifahamu na kujielewa kwamba wao ni mawakala wa kuzimu.
And we were very sad because we delivered them, but at the end, they told us that one of them is a leader.
Tukasikitika sana kwa sababu tukawafungua, lakini mwishoni wakatuambia mmoja wao ni kiongozi,
She was a prayer leader
alikuwa kiongozi wa maombi kwenye hiyo shule na alikuwa wakala wa kuzimu.
in that school, and she was a satanic agent. So the presence of devils there,
Kwa hiyo uwepo wa shetani uko hapo na hakuna aliyetambua.
and no one knew. Let me give you the principle.
Ngoja nikupe kanuni
You know how to expose the presence of demons?
jinsi gani ya kufichua uwepo wa mapepo.
Work with the presence of God.
Tembea na uwepo wa Mungu, dhihirisha uwepo wa Mungu.
Manifest the presence. When you manifest the presence,
Unapodhihirisha uwepo wa Mungu,
that atmosphere won't be friendly to them.
hiyo hali ya hewa haitakuwa ya kupendeza kwao.
So they can't sustain the atmosphere.
Hawezi kuvumilia hiyo hali ya hewa.
That's why you feel some people, they may look at you like this.
Na kuna watu wanaweza kutazama hivi.
You know, I remember I entered in a certain office.
Nakumbuka niliingia ofisi moja hivi,
Actually, it was a place where they are doing business.
nilikuwa mahali wanafanya biashara, wanauza vipodozi.
They are selling cosmetics. Then I remember one of my friends told me, please let us pass here and greet my sister
Nakumbuka moja ya rafiki zangu akaniambia, hebu tuingie hapa tumsalimie dada yetu na tubariki biashara yake.
and bless her business. She has a shop there of cosmetics.
Ana duka la vipodozi.
Then I went there.
Nikaingia hapo.
When I entered in that shop,
Nilipoingia kwenye hilo duka,
she had a girl that is helping her to sell things.
alikuwa na binti anamsaidia kuuza vitu.
Then I wondered that that lady, she started like doing like this.
Nikashangaa yule binti anafanya anatetemeka.
Then to me, I knew what is happening.
Mimi nilifahamu kinachotokea.
So she went and sit in another place.
Akaenda akaketi mahali pengine,
And she was doing like this.
alafu akashika tama, akawa na hema.
Then I went, I seated on a sofa.
Nikaenda kuketi kwenye sofa.
And the man, a friend that was with me, who brought me there, he told me, I don't know what is happening to that lady.
Sasa yule rafiki yangu aliyekuwa na mimi aliyenileta pale akaniambia, sijui nini kinatokea kwa yule binti.
They asked, are you 60? Please give me water, give me water.
Wakamuuliza unaumwa? Akamwambia nipeni maji.
They gave her water, she drank water.
Wakampa maji, akanywa maji.
I told them, I know what is happening.
Nikawaambia najua kinachotokea, Muiteni.
Call her. Now they asked, what is happening?
Wakamuuliza nini kinatokea?
I asked her, she came and seated there on a chair.
Akaja akaketi hapo kwenye kiti, nikaanza kuongea naye.
Then I was talking to her. As I was talking to her, a demon screamed out of her.
Nilivyokuwa naongea naye, pepo likapiga kelele, akaanguka chini, akaanza kupiga kelele na kubiringita chini.
And she fell on the ground. Started to scream and rolling on the ground. I casted out a demon.
Nikakemea pepo.
Then after there, I asked her, what happened?
Alafu baada ya hapo nikamuuliza nini kilitokea?
She said, when this man, she pointed at me.
Akasema huyu mtu akanyoshia kidole.
I'm sorry for that. She didn't point to the man that I was with him.
Samani, akumnyoshia kidole yule rafiki yangu nilikuwa naye,
No, she pointed at me and said, when you entered,
akaninyoshia mimi kidole, akasema ulipoingia
I felt that I'm losing my breath.
nilihisi ninakosa pumzi.
I don't know why. I was just feeling I'm losing my breath.
Sijui kwa nini, kana najisikia pumzi inakata kwa sababu ya uwepo.
Because of the presence. Presence of God, if it goes with you,
Uwepo wa Mungu ukienda na wewe, hakuna vita utashindwa.
no battle you lose. You will overcome. Because you are not alone.
Utashinda kwa sababu hauko peke yako.
Even when the witches, they want to do witchcraft against you, they don't see you.
Hata pale ambapo wachawi wanataka wafanye uchawi dhidi yako, hawakuoni wewe, wanamuona Mungu, sababu yuko pamoja na wewe, yuko ndani yako.
They see God because He's with you, He's in you. So they see God. They don't see you.
Wanamuona Mungu, hawakuoni wewe.
Hallelujah.
Haleluya.